Wache. Lakini kumbe kashawapanga muda mrefu tu nini unatakiwa kukisema.
Yeah. Mm.
Lakini kikao kimekuwa kizito na kimefanyika. Hiki sio vikao vya harusi hivi ujue.
Yeah. Yeah.
Hivi vilikuwa vikao vya maamuzi na vimefanyika na inaonekana jambo limeisha.
Yeah.
Mimi nimefurahi kusikia jambo limeisha.
Yeah, lazima liishe kwa sababu unajua ukifinywa na mama na ukifinywa na baba ipi itauma?
Mm.
Mama.
Umeiona eh?
Eh.
Mama akivinya
Yeah.
Yes.
lazima yume.
Lazima hiyo.
Lakini Gwamaka hii ya Fei imechukua muda mrefu sana hii. Imechukua muda mrefu mpaka mama naye anaingilia, yani da Fei kweli atakuwa kwenye ubora tena vile vile tena.
Ah! Bado hatujajua Fei ataenda kwenye klabu gani, ingawa tetesi zinasikika za hapa na pale, wengine wakihusisha pia vilabu vya nje ya Afrika, lakini tunaamini huwezi kupata connection ya Afrika bila kupitia vilabu vyako vya ndani, labda kuwe kuna jambo lingine, labda anaenda kufanya majaribio, lakini usajili wa moja kwa moja huwezi kupata connection ya moja kwa moja kwenda Ulaya bila kupitia katika klabu fulani. Kwa hiyo hatujajua ni klabu gani ambayo labda itakuwa ni daraja la Fei kwenda huko, lakini pia tukumbuke, naamini Fei alikuwa anafanya mazoezi, atachokosa zaidi ni ule ushindani, lakini nafikiri ligi inaenda kumalizika. Kwa hiyo kama ataenda EF, kama ataenda Kitayosce FC, atafanya mazoezi ya kumfanya awe kamili gado na kuweza kurudi, kwa sababu umri wake pia ni bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo nafikiri hata mwili wake haujachoka sana, akiweza kufanya mazoezi ya jitihada atarudi kwenye uwezo wake.
Mimi nakumbusha tu ile michango yetu.
Yeah.
Unajua tulichanga eh?
Tulichanga. Sasa kama tulichanga kwa kweli, na mimi nilichanga. Kwa kusema ukweli nilichanga 300 kulingana na kipato changu. Sawa. Lakini 300, 200.
Kwa hiyo kama ulichanga 300, kuna mtu alichanga 200 inakuwa 500.
Unaona eh? Kwa hiyo kwenye zile dola ambazo sasa hivi Fei Toto anazo, asipoenda kule tulipokuwa tunampelekea aturudishie miamala.
Na nafikiri mitandao si ipo, inajua watu wote ambao
Ipo na namba zetu alizisave kwa sababu alikuwa ukichanga na kutumia message asante sana kwa kuokoa kipaji changu. Yeah.
Kumbe
Yeah, sisi watu tumeshukuliwa na Fei wewe.
Kwa 300 yako irudi,
Mchezo. 300 yangu irudi. Yeah, irudi kwa kweli kwa sababu tulikuwa tunataka sisi afike.
kule anapotaka kule.
kule kasi kule.
Yeah, sasa kama kasi imeishia pale, basi 300 irudi tu.
Basi 300 irudi tu.
Au utaratibu, kwani sisi tulitumia utaratibu gani?
Utaratibu gani utumike?
Tatakiwa zirudi kwa kweli. Yeah. Lakini amesema Kitayosce. Kwa nini hajamgusia muhusika?
EF.
Ngoja mimi nisiseme sana. Nisiseme sana.